Kuna msemo ambao Wakenya wenyewe wanasema kwamba Wakenya watafika mbinguni wakiwa wamechoka. Hiyo inamaanisha kwamba vile vituko ambavyo vinafanywa na baadhi ya wananchi wa Kenya ni vituko vya kustaajabisha sana. Sasa kuna kituko cha huyu ambaye anajiita Risper Faith ambacho alikifanya pale kwenye mtandao wa Instagram, ambapo alionekana akichezea na chakula baada ya kwamba anatekeleza ile ambao wanaita challenge ya Rais William Samoei Ruto, akiongelelea kuhusu zile chapati milioni 1 ambazo alikuwa anaziahidi kuzinunulia mashine ile ziweze kutengenezwa. Kiukweli nitaachilia hino video iendelee kucheza ukiona, na utoe comment section, kwenye comment section hapo utoe maamuzi yako ama maono yako ama uongelee jambo lolote kuhusiana na video, nikiendelea kukusomea baadhi ya comment ambazo Wakenya waliokasirika na mori mkubwa sana walivyoongea kwenye hino video full. So kuna huyu na dada yetu ambaye anajiita Miss Madam amesema hapa, hata kama ni content, playing with food, draw the line my sister. Mwingine akarudi hapa akasema, walai this content is not funny to me at all. Kuna watu mahali wamelala njaa for some days na chapo inachezewa hivi hadi chooni mazee. Hey, Mungu saidia. This is wrong. Unawekaje food kwa floor ya choo? What a shame. Aha, mwingine akashuka hapa anajiita Sharon Kutoto, umeanza ujinga sasa. Mwingine akasema Hilda naye akaja akasema mnatoa wapi hizi shafashi? Yaani mnatoa wapi hizi chapati? Mwingine akarudi hapa akasema mbona unachezea food hata kaa ni content but don't play with food. Mwingine akasema hapa wenye mnasema food is not wastage, is it your food? Mbona mnaumwa sana? Jitumeni pia nyinyi ndo you waste your own food. Allah, you don't detect to people vile wataishi. Huyu alikuwa anamaanisha yani wenye mnakashifu ya kwamba huyu mdada anachezea chakula, na nyinyi pia jitumeni ili mpate chakula chenu mchezee kama mnataka. Msipangie mtu jinsi gani ya kuishi. Okay? Anaitwa nani? Anaitwa Rokatesh. Okay. Mwingine ambaye anajiita Maria Meti amekuja hapa akasema hii nayo is not a content. Slap watu wako na njaa mara hizi chapati. Yani wamekuja wamesema kwamba hii nayo sio content. Yani uko kuna watu ambao wako na njaa hii CBD na wewe unachezea chakula hivyo. Mwingine akasema niulize what's happening in Kenya na hizi chapo mnatoa wapi for sure. Mwingine akaja akasema badala ya kuharibu hivi ungepelekea watu Turkana wangeringia sana mazee. Mimi ndo sijasoma vizuri. Huyu anaitwa Brutalist anasema badala ya kuharibu chakula hivi chapati ungewapelekea watu wa Turkana, wa Giriama na watu wa Ganze. Yes, okay. Mwingine akaja akasema hapa badala ya kuharibu don't play with food, don't play with food just for content. It is blessing, don't take it for granted. Unaweka chooni chini chakula kwa floor. Just remember somewhere hungry soul when it is this how it's going to feel and what prayers can they pray for to Allah. Mwingine akaja akasema na kama choo ni safi hamjui sikia watu wakisema that toilet is so clean you can eat inside. Utanunua tu chapo zake na ukule stew. Mungu enjoy, mu enjoy content, muachie chapo zake yeye atazikula tu pole pole. Aha, uweke kwa microwave ndio germs zi. Kuna content, kuna comments zingine I say huyu alikuwa anamaanisha kwamba na kama choo ni safi in that style watu wanaweza kula hiyo chakula kwenye choo, na akamtag hapo akaandika Lady Risper, make sure that hizo chapati unaziweka kwenye microwave ndio ili germs ziweze kukufa uendelee kula chapati zako. Alafu kuna msee kwa street amelala njaa. Do our ancestors aren't happy at all. Unachezea chakula in that way. Mwingine akaja akasema hapa hizi ni malaana tupu, unajitafutia chakula mpaka chooni, subhanallah. Mwingine akaja akasema mna jam juu ya chapati za wenyewe, ala. Yani mna jam juu ya chapati za wenyewe, ala. So unaona ni comment ambazo wengine wamesifia, yani wengine wamekubali kile kitu ambacho kinaendelea, na wengine vile vile pia wakakataa kile kitu ambacho huyu mwanadada anakifanya. Mwingine akakuja hapa akasema wengine wenu mnakasirika, mnasikia wapi eti hizo chapo zimetupwa, mnafaa mrudi tu Facebook. Okay. Waluya huwa mnatuchezea, Waluya huwa hatuchezei chakula.
Okay, this is not right at all. Even if it's Christianity, I know the Bible didn't say people to play with food. If you have too much, donate, think, donate it. Think about the people in Palestine suffering without food. Okay, this is a good comment. Hii sasa ni ma wasteful. Kuna kids kwa streets hawajakula kitu chochote leo hii. We playing with food in this way? Akanyamazia hivyo. Mnaonyesha Mungu tumbo sasa in this name of content. Mwingine akaja akasema subhana Allah, Mwenyezi Mungu akunyime chakula wewe na watoto wako, uikumbuke hii laana ya kuweka chakula chooni. Mwingine akaja akasema hapa, unitumie hizo chapati na parcel destination Embu please. Unachezea chakula wewe msichana. Wewe leo ni mbaya sana. Mwingine akaja akasema hapa, nimesahau umekula chapo 4 peke yake. Mama Nyota umechoma kwa hiyo content. Okay, we get a concept but you are now taking it extremely. Yani you get a concept of that content but you are now taking it extremely. There are no, there are homeless people who haven't even had a meal for the whole day and you are here displaying a food, showing how you have made it in life. I have never seen a wealthy people behaving this way. It's only the attention seekers. I said that what I said come beat me. Yani huu kama alikuwa asemani, sijaona matajiri ambao wanachezea chakula in this way just in the name of content. Na nimesema nilivyosema, kama umechukizwa na nilichokisema, kuja niko hapa unipige. Enyewe hatuwezi saidika na Mwenyezi Mungu kwa hali hii. Mbona haichekeshi? Chapo. Aha, kama chapo. Kasongo just made chapati seem like a piece of shit. May thunder strike him and anyone who's for this idea. Aha, maid atafutiwe Kaluma. Challenge closed. Watu wa oh, don't play with food. Just know the video was made for you. You are the audience. Yani wale watu ambao walikuwa wanataka kusema usichezee chakula, wajue ya kwamba hino video imetengenezwa kwa ajili yake, kwa sababu aliyetengeneza hino video alijua wazi kabisa kuna watu kwenye comment section watakokuja sema kwamba usichezee chakula. Mnakosea chapati heshima kabisa. Okay, now you win. Yani sahi umeshinda. Hello. Mmeshaharibusha fashi. Sasa jameni, kuna wasee wako njaa kwa slums, akaonyesha emoji ya kulia, na wengine wako hapa wana waste food jamani. Okay, yeah, you are mad, you are mad. Challenge closed. Chineke. Mwingine akuja hapa, someone check on her wabling. Ukishiba funika tumbo, usionyeshe God umeshiba. Never play or joke with food, it's wrong. Hii ni israfu. Okay, quick this nonsense with food. It's a very rare commodity to get. Ni neema ya Mungu. Some didn't even eat. Make your brains to work. Aha, hiyo ni chapati unachezea hivyo wewe dada. Stop joking with food. The level of shit or the level of israf, okay, the level of israf, extravagance in the name of content creation is alarming. Aha. Acha kuharibu chakula, acha kuharibu chakula na watu wamelala njaa wewe dada. No, this is not laughing matter. Mnazi withdraw wapi hizi chapati kwani? So comment zimekuwa alfu za ma comments zimekuwa hapo, ino content imepata. Kama huyu mdada alikuwa ana target ya kupata content, kupata comments, basi amepata comments nyingi sana. Anaitwa Risper, narejelea tena, ako na post takriban 809, na hiyo ndo content yake ya 806 kama sitakosea, ambayo ameweza kuiweka, na imekuwa na reaction nyingi sana kwa sababu ni mdada ambaye ako na followers takriban 509,000 ndani ya Instagram pale, na watu wengi sana wamekuja wameongelea swala la huyu dada, kile kitu ambacho amekifanya, na mwisho wa siku kila mtu atakuwa na mawazo yake ya kile kitu ambacho mdada amefanya. Mimi kama KG wazi kabisa najua there's a way to make content, but this way mimi sitakubaliana nayo kabisa. In the way of making content, Kuna njia nyingi za kutengeneza content, kuna njia nyingi za kufanya content ikuwe na mvuto zaidi, lakini endapo itakuwa in this way na mvuto huu wa kutumia chakula just to make content, kumuudhi Mwenyezi Mungu kwa kile kitu ambacho amekupea, wakati kuna watu wengi sana wanalalamika na wanalia njaa, wanatamani wapate hata a half of that chapati ambayo huyu mwanadada ameonyesha kambi kama anataka kutamba nayo chooni. It's not good, it's not right kufanya chapati kama tishu, sio sahihi. Hata kama tunafanya a challenge ya joke ambayo Ruto amefanya, but it's not right to go extent ya kumuudhi Mwenyezi Mungu. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Kitu ambacho natarajia nione comment yako hapo chini, nawe pia ukisema kutokana na hino video. Till next time, guys.